Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 4. Fanya haraka. Fanya haraka, nimempa mtu Biblia ya African Bible, sijui ako nayo hapa. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 4.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 nasoma.
KJV Bible nipe.
Ambao ndani yao
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini.
Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya.
Lengo la shetani kuyaachilia majaribu wewe kwako. Lengo ya shetani kukushawishi kumwacha Mungu. Ni lengo lake ni kwamba uache nuru ya Mungu. Wengi wako kanisani leo, wameenda kanisani, wengine kanisani kujipumzisha, kwamba leo ngoja nikapumzike kanisani. Usije kanisani kujipumzisha kwamba nyumbani nitalala usingizi. Wokovu huo haupo duniani wala mbinguni. Safari hiyo airisha. Unapokuja kanisani, jua kwamba naenda kutengeneza njia ya kumwona Bwana Yesu. Niliwaambia kuna wachungaji wamechoka, anasema mbingu haipo. Ndio mojawapo na huyu anasema, kwa mfano mimi nisemage Gile, Bwana umezeeka, umezeeka, umekuwa mweusi, Mungu amenionyesha wewe sio mke. Huo ni utapeli, na maskofu wanabariki lini? Ndio maana ndoa za mashoga zimekuwepo Tanzania. Haleluya. Hiyo ni roho. Nataka niwaambie, sikubali mimi kupofushwa macho. Usikubali na wewe shetani apofushe macho yako. Kaa kwenye nuru ya Mungu, iko siku Mungu anakuja kwa ajili yako. Usimwache Yesu pamoja na jaribu lako. Upitie magumu, upitie mepesi, usimwache Yesu. Nimewahi washuhudia Mama yangu mimi, leo nitoa mfano kwa sababu baba yangu yuko hapa. Mama yangu mimi pale Malawi na Msukwa. Siku moja baba mdogo si ametoka huko, sijui walianziana nini, sielewi. Hey, wakawa naongea, sijui akasema sijui Nakonde amefanya nini, sijui nini. Baba akachukua fimbo. Kwa hiyo yule mama alikimbia, amebeba sufuria, amebeba na ugali, sufuria la ugali na mboga. Kwa hiyo anakula, anasema wewe Simaida, wewe Simaida, wewe Simaida, wewe Simaida. Anakula ugali, wanakimbizana. Kama vile ambavyo ukipigwa ngumi huachi kula ugali, ndivyo ukipita kwenye jaribu usimwache Yesu kwenye maisha yako. Kama vile ambavyo huachi kuvaa, umepigwa ngumi, umetolewa ngeo, unaenda dukani kununua mavazi, ndivyo usiache kumtafuta Yesu kila itwapo leo. Haleluya. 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 Leo nawapa tu mifano hai. Wakati niko Vwao, kuna binti moja alikuwa anaitwa Sajo. Sasa ukoni siutaje, baba yake amemkumbuka na mama. Yule binti baba yake alitaka mimi nioe, ni kijana mdogo. Just imagine. Ile ilikuwa ni roho ya kunikatisha hapa nisifike hapa nilipo. Kuna vitu wanangu katika Bwana. Wewe uliyekaa hapa kwenye kiti, sema mimi niliyekaa kwenye kiti, Mungu anakusudi na mimi. Sema kuna mahali naenda. Hivi naongea na mtu, sema kuna mahali naenda. Kuna mahali naenda. Naona, sema kuna mahali naenda. Ndio, kuna mahali Mungu anataka uende. Sio hapo ulipokaa. Mungu huko ndani mlikokaa, huku mlikokaa. Cameraman, ma social media mtazame. Hao nyinyi mliokaa huku, wengine huko ndani ni wachungaji kunizidi mimi, ni manabii kunizidi mimi, ni mitume kunizidi mimi, ni walimu kunizidi mimi. Ndio maana nataka niwaambie, lazima ulishinde jaribu ili uelekee ushindi wa kazi yako.
Kuna watu tuko pamoja wananielewa nachosema. Alafu mimi ukisema leo, kwa mfano ukisema baba ninasukuma niende pande kwenye kufungua kanisa, hata ukisema ukigairi hapa niko tayari, dakika hii sina hela, lakini sekunde hii ninazo hela zinakuja. Dakika hii, halo, naongea na wewe, dakika hii sina hela, pochi yangu iko kule haina hela, zimeisha zote huko. Na nawashukuru mlionitumia nauli zenu, Mungu awabariki sana, ajaze mapochi yenu. Sina hela, lakini sekunde hii, dakika moja sina hela, lakini sekunde moja ninazo hela. Ninachotaka na wewe ukamtumikie Mungu kama mimi ninavyomtumikia Mungu. Nyinyi wazazi, halo, mlio na watoto, tunyoshe mikono yetu juu, wa kike na wa kiume. Mungu awabariki sana. Waleeni watoto katika maadili ya neno la Mungu, na muwafundishe kukaa kwa Mungu, na umwambie wewe hutatumikia miungu mingine, mtumikie tu Yesu yatosha.